Ni kitu gani unaweza ambia Thee Pluto sasa hii?
Okay, naweza mwambia kama anajua show yake iko scripted. Okay, disclaimer, mi siko hapa kuharibia mtu career yake ama nini ama nini. But kuna zile interviews mob amefanya fanya akiulizwa ati show yako inakuanga scripted, anasema ati oh, kama hii kitu ingekuwa scripted watu wangepigana. Let me ask you. Kwa hiyo video ma viewers na the girl in navy blue dress ni mimi. Kama ulikuwa umeona nini ya Thee Pluto before. Nashangaa Abjuu alisema ati juu si scripted watu hawezi fight. Yetu ilikuwa scripted na bado tulifight. Sitaki kuongea vitu mob, lakini nataka kusema the fact that aliuse uso yangu akiniambia atanipromotia link ni vibaya, like afai kufanya hivyo. Lakini show ni scripted. Hata kuna macouples wengine amefanyia najua our date. Ni venye tu siwezi wa mention hapa, maybe juu wako YouTube wanajulikana. So wengi.
Wengi sana.
Bebe sitaki kuongea story mingi nini nini. Na mi I'm not against anyone. Mi namrespect yeye kama mtu, pia yeye nakurespect na pia na respect mafans wake. So mi nataka tu kusema like kama unajua wewe ni YouTuber mkubwa, usifai kutumia nini watu wadogo in the name of unamwambia tutafanya hivi na utafanya. Unajua internet never forgets. The fact that I delete, bado watu washa download. Hadi mimi niko na hiyo video kwa phone. So
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel Johncena Silver TV hapo na subscribe kama kawa kama kalambwanda kama dawa.
Mambo vipi? Welcome to Molika CG Trading. Najua una pesa na una kazi, unahitaji pesa ya matumizi.
Every member must follow.
Uko na smartphone, unataka ufanye online business.
A legit way to make money off or PC, then this video for you.
Unajua unaanzia wapi? Acha nikuelekeze. Unaona hapa kando hapa
I will introduce you to a trading platform called CG Trading where we can make lots of money simply following their trading predictions.
unaweza tengeneza pesa kila siku.
Click on the link below to create
Hii ni online business unaweza fanya, una join through link. Kuna link nimekuwekea kwa comment section, ama for more information unaweza piga kwa namba ya simu iko hapa hivi.
Making your money as soon as possible.
every member must follow.
Okay, so this trading platform
This trading will be
Pesa, pesa, pesa.
is trading prediction.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Mnajua Johncena Silver na ndio Johncena Silver TV, na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida. So mazee, kama ni mara ya kwanza kufika kwa hii channel yetu ya Johncena Silver TV, make sure you subscribe. Na kama umekuwa na view, una watch, hujai comment, hujawahi subscribe, subscription button iko hapa chini, you subscribe. Na mkiona mnajua story gani imetuleta hapa pamoja. Huyu namjua, huyu mnamjua. Niliwahi fanyia loyalty test na huyu ndio boyfriend wake, niliwafanyia loyalty test na Felt Mueni na
Felt Mueni.
Hebu taje jina?
Felt Mueni.
Yeah, bro.
Devi.
Devi. Sasa ni Devi na Felt Mueni. Mnaojua, lakini umemwonaona sana kwa video zangu. Na mnaona story yenye inaendelea ya Thee Pluto. Sasa Thee Pluto alikufanyia loyalty test, si ndio?
Yeah.
Uko na maboys wangapi?
Niko na moja. Yeah.
Yule Thee Pluto mwenye alikufanyia.
Ule mwenye Thee Pluto alinifanyia, hata simkumbuki jina. So like kwa simu unakwanga nimemsave to my world, so jina aki sikumbuki.
Unajua kuna watu hawajui, watu wakaona nimekusanitize na huyu.
Yeah.
Alafu wakakuona kwa Thee Pluto, alafu bado wanakuona kwangu. Bado wanasema sasa hawajui scripted ikoje, imeenda wapi. Yaani wanasema scripted, scripted.
Naweza explain, we explain what happened, si ndio? Yeah.
Tulishawaambia kidogo lakini waambie kabisa sasa imebidi ni watafute mkiwa pamoja na ex wako.
Ile video yenye tulifanya na wewe nikihost tukisanitize mzungu ilikuwa tumeshoot kitambo, we had shot it like a week ago but huku umepost.
Yeah.
So
Ni delay sana kupost hiyo video.
maybe juu ulikuwa na zingine and then hata ukiangalia like sasa watu wakaanza kusema pale nimetoka kwa Thee Pluto ndo nikakam kwako.
Songa mbele.
That's not true. Juu wewe ndo ulishoot wa kwanza, then a week later ndo nikameet Thee Pluto tukashoot. Hata ukiangalia vizuri hizo video, ya kwanza nywele nilikuwa nimefunga like natural hair, hiyo ingine nilikuwa nimetwist. Hata bag ilikuwa different. Maybe kitu yenye tu ilikuwa the same ni nguo tu.
Nguo.
Unajua juu after yeah, after a week unaweza tu repeat nguo juu ilikuwa tu after a week.
Nguo ndio walikuwa wakasema tumeshoot the same day.
So akasema hivyo and juu wewe ulipost kwanza earlier in the morning, ndio Thee Pluto sasa akapost na jioni. Yeah. So wewe ndio ulikuwa na hiyo video wa kwanza, yeah.
Video nilikuwa nao kitambo.
Yeah, ukakataa kupost.
Juu hadi kuna zingine tumeshoot hiyo day, yeah.
So hii yenye nilipost hii siku Thee Pluto amepost ni follow up.
Yeah, ilikuwa follow up by the way.
Yeah, mimi na wewe ile siku sasa ikawa ni ya mzungu.
Yeah. Yeah, mzungu. Yeah.
Na mimi kuna loyalty yako nilikuwa nimekufanyia 2 weeks ago na huyu.
Yeah, na huyu. Yeah.
Ya sasa unajua watu waambie kabisa wajue bro, hebu waambie wajue kama ni tunasema nini.
Yeah, ni David Devi bewa mtu huyo.
Kilexi.
Qlexi. Yeah.
Na sasa ni bado mna date juu alisema mliachana, na mimi nimejaribu juu chini, nimekutafuta sana, amekuja.
Hata nijibu hiyo swali, hata usijibu. Huyu msee kwa hiyo loyalty alikuwa ananicheat, hata wewe uliona. Tukakuwa tumekwaruzana, of course nilikuwa nimemweka. Asikudanganye ati tuko pamoja saa hii. Unaona venye tuko, tu siwezi mpiga hapa.
Lakini unajua naona umenisikiza, nikwambie ukiachana na mtu usiweke chuki.
Tuna but si uongea vizuri nini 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 like hivyo tu kwa tujarudiana, but sisi we are good, we meet, we talk, yeah.
Bro, na usione kama anafanya kazi na demu wako, yani ex wako, uone kama uone eti na kukulia mama mwenye uliachana. Unajua alinipigia kanaanza kuniambia tumeanza kudate na wewe.
Ah,
Nikamwambia ni kazi.
Oh, guy, tuko tumeanza baby, actually mimi na Johncena is just purely work, kazi tu.
Ni kazi. Sisi tunachapa kazi, kazi iendelee.
kweli. Hey, unajua bro, lakini kuna wivu hata kama umeacha. Kuna ile wivu manze. Ah, huwezi nyamazia tu alafu unaona hey, Johncena Silver siku hizi ni kama anafanya mambo yake chini ya maji.
Mimi nakuanga na heshima bro.
Ah,
Kazi ni kama ni kazi ni kazi.
kama ni kazi ni kazi. Kweli, lakini bro si wote. Ah,
Lakini sasa mimi ni mtu huwa anakuwa tofauti sana. Na unajua sisi nimeona wengi mademu wengi wanaweza kupigia, lakini sasa unajua ukianza kupenda penda tu inakuwa unajiumiza, una waste, unaharibu kazi. Unaona?
hiyo ni ukweli. Yeah.
Na sasa kuna hii place, kuna video nimeona YouTube ya hii building.
Oh, hii building. Yeah. So normally hapa sisi ndo shootia, like kama umefollow channel yangu, there's a time mimi nilikuwa nafanya loyalty test.
Hebu mulika huko nyuma, mulika huko nyuma.
Yeah, mulika ndo hii building actually. Tunaishi hapa around. Ukiangalia video zangu za kitambo kitambo hapo, I used to do sanitization. So like recently sasa Thee Pluto amekuja kushutia kwa hii building, eh. Mbona like recent video yake. Yeah, so umeona like angalieni video zake vizuri, ile recent ameshutia hapa kama hata kuwa ametoa by saa hii.
Na hiyo yako imeenda wapi?
Ah, sasa I don't know what happened. Apparently Thee Pluto ametoa hiyo video yangu kwa show yake. Maybe ameka private ama amedelete sijui, but sisi tushai download, tuko nao kwa simu. Na tuko na evidence, screenshot, kila kitu, so hata akidelete and mi najiuliza.
So hapa ndiye amekuwa akifanyia. Ni huyu nimeziona ona.
Yeah, amefanyia moja tu hapa juzi, yeah.
Yo nini? Moja. Na kuna majamaa wako
Wajamaa gani? Oh, wale wenye walini link ama?
wenye ulikuwa umefanyia loyalty test pia wewe, alafu yeye pia amewafanyia.
Yeah, my first video ilikuwa nimesanitize au maboy wenye Thee Pluto alikuja kupromote kwa page yake wenye amesanitize, of which it was scripted like.
So umesema hapa ndiye alikuwa na shoot, yani alikuja akashoot hapa hivi.
Yeah.
Juu nimeona pia mimi hiyo video nimeona tu kwa watu wanapost TikTok sana.
Yeah, nakuja kuja kahawa kushoot. Hadi pale chini mahali tulikuwa tumeshutia last time ndo alikuwa ameshutia na ile ingine, so yeah.
Na sasa hii hiyo link alikwambia anakupostia link, amepost.
Haja post, actually haja post. Nakumbuka last time kwa show tulimpigia na wewe akasema ati oh, sijapata nitumie, no that kuna namba yangu nitumie WhatsApp, nikamtumia bado hajapost.
Na ya tumpigia. Na what if saizi I post saizi? Unaweza nini? Unaweza fanyaje?
Honestly akipost saizi sijui naweza fanya aje, but mbona hakupost?
Juu imechukua muda mwingi na ime expire, si ndio?
Yeah, mbona hajapost?
Unajua kama alikuwa anakusupport, si wewe ungemfuatilia uanze kumtafuta.
Angepost.
Angekusaidia wewe direct. Na sasa bro, huyu mrembo wako hii story unasemaje venye alisanitiziwa na mwingine?
Yeah.
Ulidhani ni boyfriend wake mwingine?
Ai, yeah, nilifikiria of course. Lazima, nilifika pale nikaona we, kasema kumbe ndio mambo ishafanyika. Yeah, nilifikiria tu direct hapo. Kuna vile nishaibiwa.
Ashaenda kwa mwingine.
Nishaenda tayari.
Juu mazee hizi vitu najua ya, ukipenda mtu na unamkosea anakuwa broken tu.
Lakini unajua pia mademu inafaa wanaelewa manze boys, kuna vile tuko. Yeah.
Tukoje?
Mambo yetu tu kawaida.
Mambo kama gani?
Mambo ya wanaume.
Mnapenda mademu.
Tunapenda lakini kuna main pia.
Na mbona hukuomba msamaha vizuri ile wakati ukapigwa tu?
Unajua pale alikuwa amewaka. So hakuna vile ungempombeleza that time. So ilibidi unampatia time kidogo nini. Akitulia tulia, basi. Lakini tunaongea maybe one day atafungua roho. Anaweza fungua roho na anajitolea tena.
Na sasa nikuulize wewe, in case happen ya mnataka kurudiana na huyu.
Ama vipi?
Ah, hiyo haihappen na wewe. Sasa tunarudiana aje na mtu anani cheat pia wewe? Ah, hapa turudiane.
Bro, sasa wewe nadhani ulikuwa unasema uko na itabidi wewe ufike tu poa. Acha tupige story na mrembo. Si ulikuwa unasema kuna mahali unaenda?
Oh, naenda by the way.
Ulikuwa unaenda wapi?
Naingia tu mashughuli za wanaume kama kawaida.
Mzee, nashukuru kwa kukuja tu. Nimekutrick tu nikakwambia ukuje, nashukuru.
Poa poa bro.
Unajua ni afadhali umekuja wajue tu kweli.
Wajue kweli by the way.
Sasa wewe tusaidie hizi ukienda.
Nikienda nikiendaga.
Fika tu kazi.
Sawa poa.
Sawa, nashukuru bro pamoja. Waambie ukiendaga kitu.
Ni Qlex.
Waambie kabisa hao.
Qlex hapa kama kawaida ni XC
Na kawaida yetu ni kama our normal is sawa sawa.
kama kawa. Kawaida.
Sasa ni kitu gani unaweza ambia Thee Pluto sasa hii?
Okay, naweza mwambia kama anajua show yake iko scripted. Okay, disclaimer, mi siko hapa kuharibia mtu career yake ama nini ama nini. But kuna zile interviews mob amefanya fanya akiulizwa ati show yako inakuanga scripted, anasema ati oh, kama hii kitu ingekuwa scripted watu wangepigana. Let me ask you. Kwa hiyo video ma viewers na the girl in nini, the girl in navy blue dress ni mimi. Kama ulikuwa umeona nini ya Thee Pluto before. Nashangaa ajua alisema ati juu si scripted watu hawezi fight. Yetu ilikuwa scripted na bado tulifight. It's because mimi huo boy akinipigia alikuwa ameniambia ati hey, mambo unataka bado kuchase clout na Thee Pluto. Niko like, hey, kuchase clout? Akaniambia ah ah, si ni hivyo, ni story ya kuscript. So mimi sikuwa bedhe na chase clout. Yeye ndo alikuwa ananiambia ati Thee Pluto anataka kuchase clout.
Huyo Mkisii?
Ah ah, ule mwenye alini connect. Ananiambia ati bado nataka kuchase clout na Thee Pluto.
Oh, mwenye.
Nikamuuliza ati clout, akaniambia ah, I mean sanitization. So kufika akaniambia hii kitu iko scripted. Alafu nakumbuka kuna kale kaboy ka kwanza kalikuwa kameletwe, kakaogopa. Hata kanaishingi tu hapa around.
Oh, alikuwa alionekana kwa hiyo video.
Hadi tumechat nako leo, tumechat nako tukiongea story ya script, kuscript nini nini nini. Sitaki kuongea vitu mob, lakini nataka kusema the fact that aliuse uso yangu akiniambia atanipromotia link ni vibaya, like afai kufanya hivyo. Lakini show ni scripted. Maybe aliogopa kuweka link na watu wasifikirie ati wana promote watu ndio isikae advertisement, ikae real, lakini ni scripted. Hata kuna macouples wengine amefanyia najua our date. Ni venye tu siwezi wa mention hapa, maybe juu wako YouTube wanajulikana. So wengi.
Wengi sana.
Wengi.
Juu pia mimi ni watu wengi sana wamekuwa wanakuja wataka waseme kwa nini yangu, kwa show zangu juu ya Thee Pluto.
Una
Nimekuwa na wazuia na wazuia, wamekuwa wanakuja wengi sana.
wakisema script.
Script wanataka tu expose. Mimi unajua ni ile yani sikutaka tu kuweka chuki na Thee Pluto. Na penye Thee Pluto yuko saizi, kama akiona kama anaona basi nafanya kazi mbaya, yeye ndiye tu ataona. Lakini mimi sina ubaya na yeye. Mimi ni mwanahabari au sio? Ama vipi ma viewers? Mimi sina ubaya.
Lakini at least atumwekelee, kuna evidence, screenshots niko nazo, kuna zetu tulikuwa tushaonyesha kwa kamera. It's me, it's my face, that's not my boyfriend. Chali hata simkumbuki jina, I swear to God, like simkumbuki jina, like it was just for that day and then me I left. Yeah. So mimi naongea.
Juu ile siku tunampigia akasema
Oh, ati nilisahau, ati sikupata link nini nini.
alisahau, si ndio?
Kasema kupata link.
Lakini si poa.
Mi hata bebe sitaki kuongea story mingi nini nini. Na mi I'm not against anyone. Mi namrespect yeye kama mtu, pia yeye nakurespect na pia na respect mafans wake. So mi nataka tu kusema like kama unajua wewe ni YouTuber mkubwa, usifai kutumia nini watu wadogo in the name of unamwambia tutafanya hivi na utafanya. Unajua internet never forgets. The fact that I delete, bado watu washa download. Hadi mimi niko na hiyo video kwa phone. So anyway, acha story tu iishe. Si ndio?
Na si unaona hii ya yenye nilikuwa nimekufanya hii previous ndio hii.
Nilikuwa nimeipost hiyo.
Oh. Watu wanaongea.
Ndio kama ukuwatch hii video enda ucheck.
Pluto, hii show yake ya inaitwa sanitization inakwanga imescriptiwa. So kakuja wakaniambia, wakanipanga panga haraka, wakani hook up na boy mwingine. Huyu boy manzi ni Mkisii like.
The Pluto venye aliwaambia mscript ilikuwa iwasaidie na nini?
Ah, The Pluto, mambo? Ah, so uko poa? Oh, ni nani? Ni Mueni ule demo wa jana loyalty. Aki huku nipinia link.
Unaona imeisha lakini hawafanyi poa, si ndio? Angekuwa anataka kusupport ingekuwa poa, si ndio?
Eh, angefanya kunisupport.
Unajua mtu si eti anafanya vitu, mtu angekusupport ingekuwa tu fresh tena sana.
Yeah, angenisupport tu.
Na sasa channel yako una post content, sio?
Eh, channel yangu siku hizi na post celebrity updates, celebrity gossips, yeah. Nafanya tu maceleb hivyo.
Ni Felt Mueni.
Yeah, Felt Mueni.
Hata si hizo loyalty test ziko zenye ulikuwa umefanya na The Pluto aka script nazo.
Eh, asi unajua nilikuwa wameniambia ati niweke private. Nikaweka, so nakumbuka last time hata uliona ziko private. And then mimi nishazifanya zikuwe public. Yeah.
Lakini afadhali alikudanganya ukaweka private.
Yeah, wakanidanganya nikaweka private nini nini. Alafu unajua kuna yenye ilikuwa imepiga hata 3K views. And me, this is my truth. Kama mtu ananibelieve ama anibelieve, it is okay, but at least nimespeak kweli imenitoka. Yeah.
Na uzuri tuko na uko na nini na script, tuko na nini screenshot.
Kuna evidence, tuko na kila kitu hadi tukimpigia hapo.
Tukimpigia kama hajasikia ndio hii.
Na si ndio?
Kama hajasikia ndio hii.
Sasa The Pluto, hii show yake ya inaitwa sanitization inakwanga imescriptiwa. So kakuja wakaniambia, wakanipanga panga haraka, wakani hook up na boy mwingine. Huyu boy manzi ni Mkisii like.
The Pluto venye aliwaambia mscript ilikuwa iwasaidie na nini?
Ah, The Pluto, mambo?
Ukampigia.
Ah, so uko poa? Oh, ni nani? Ni Mueni ule demo wa jana loyalty. Aki huku nipinia link.
Ndio amecomment.
Amecomment ati
Johncena The Pluto amecomment.
Mtu amenipiga. Kuna mtu amenipigia.
Ni ama ni amepiga.
Wallahi.
so akadanganya na hey.
Ni kama amenipigia.
Sawa.
Kwingine.
Amekupigia?
Nikakata.
Yeye ndiye amekupigia.
I think so.
Achana na yeye aendelee kucomment.
Hadi hiyo ni vitu gani una
Tulipangwa like, hey, my friend.